Nikapigwa gongo la kichwa nikadondoka. Nikajaribu kuinuka nikapigwa gongo la kichwa nikarudi chini. Nalala nje, angalieni na pagala kama hili mjengo wangu mimi nimejenga muda si mrefu huko chini. Mimi kwa jina naitwa Paulo Andrea Mayogo, ni mkazi wa Mabwepande, Mji Mpya. Tarehe 20 ya mwezi wa 5 amekuja mtu anaitwa Elizabeth Chakulia. Amekuja yeye na watu wasiojulikana, maana yake hawafahamiki na alikowatoa. Zimekuja gari mbili Costa asubuhi saa 2, saa 2:30 tulikuwa tumelala nyumbani, watoto wangu lakini walikuwa wametoka, walikuwa wamelala humu ndani, tayari walikuwa wametoka kwenda shule kwa siku ya Alhamisi. Mimi na shemeji yangu huyu alikuwa nje. Akasema, mzee, mbona hii nyumba imevamiwa, tumezungukwa nyumba nzima. Natoka ndani, maana ilikuwa ndani. Natoka ndani nimevaa pensi, nikaja nimeshika simu mkononi, nikanyang'anywa kwanza simu. Nikapigwa gongo la kichwa nikadondoka. Nikajaribu kuinuka nikapigwa gongo la kichwa nikarudi chini. Mama akatoka naye na simu pamoja na shemeji yangu huyo mama Karen. Nao walikuja moja kwa moja kuuliza sasa ni nini? Mbona huyu mzee mnampiga? Yule mama akachukua kibao, akachukua simu. Basi tayari wakati tumedhibitiwa hapo, wakasema nyumba ivunjwe. Vunjeni nyumba. Nikasema mnavunja nyumba kwa kibali gani? Wakasema kwanza hizi nyumba unazokaa sio za kwako, nyumba za watu. Wako wenye nyumba zao, wewe unakuja kukaa tu bila namna yoyote. Wewe nani kwenye nchi hii? Nikasema nataka kujua aliyekuja kuvunja nyumba yangu ni nani, na naomba oda ya mahakama, kwani ni nani? Wakasema utamjua, sisi tumetoka polisi, tumeambiwa tayari na mwana no mwenyekiti wako ana habari, kwa hiyo sisi tunaendelea na uvunjaji. Kwa kweli nyumba yangu inaendelea kuvunjwa. Kuna kibinti changu kimoja kidondokewa na tofali, lakini hakuumia sana, alitenguka mkono tu, Karen. Basi watu kelele zikaanza kupigwa hapa, watu wakawa wanataka kuja kunipa msaada, lakini wale watu walikuwa wametanda eneo langu lote hili, hakuna mtu wa kuingia kunisaidia. Kwa kweli nilipata shida sana. Nyumba yangu ikaendelea kuvunjwa. Mwisho wa siku nikatoka na kutoka mbio na nini, nikaweza kuchomoka, nikafika polisi. Kufika,
Tatizo ni nini hasa hadi wakaamua kukuvunjia nyumba?
asante. Huyu mama anasema hapa mimi nimejenga kiwanja cha kwake, lakini kiwanja hiki mimi nimekipata tangu 2004, tena ugawaji wa vijiji tunagawiwa mashamba pori. Nyumba hii nimejenga, yeye alikuja akatoa mabati, nikabaki pagala, nikajenga nyuma hapo kuna matofali pia. Nilikuwa nimejenga chumba na sebule na matofali 2000, akaja akavunja ule msingi, akaiba. Basi kilichojiri mimi nikaja kupaua pagala langu hili, nikahamia. Nilipohamia nikajenga hii haraka. Kwa sababu huyu mama sina kesi naye, hakuna alikonishtaki, hakuna nilikoshtakiana. Sasa siwezi jua kwamba jeuri yake ni nini na kilichomleta hapa ni nini, au kitu gani kinachompa kiburi, sijajua mpaka sasa.
Matatizo kama hayo ulishafikisha sehemu husika, hasa kwa diwani au mwenyekiti wa serikali za mitaa?
Okay. Matatizo kama haya kuanzia kipindi hicho mimi nilikuwa sikai hapa, nilikuwa nakaa Boko. Wakati nafanya maendeleo yangu nilikuwa nakuta tu pamevunjwa eneo hili, nikaja nikafungua kesi, wakasema sasa unamfungulia nani? Wakasema hatuwezi kumfungulia mtu kwa kumhisi, lazima ungemkamata. Sasa ikawa ni hivyo, nikawa siku ya pili mabati yake hapa nilifungua na kesi. Kipindi cha pili kuna mtoto mmoja anaitwa Chare ambaye ni mlinzi wake, yeye ndiye aliyevunja foundation yangu, kwa sababu walinzi wangu wananiambia kavunja yeye. Lakini kilichokuja kutokea nilipoipeleka polisi, wakasema huyu hatutaweza kumkamata kwa sababu hukumkuta sehemu ya tukio. Nilichoona sasa kinanisaidia, nikaja mimi kupaua ili banda langu nikahamia, ndo nikafanya ujenzi huu aliokuja kuvunja. Huyu mtoto tuliwahi kuongea kesi na mamake 2004, Mama Ajila Omari. 2004 mpaka 2008 tuliongea kesi na mamake Ajila Omari, alikuja kutufyekea mahindi yetu wakati tumepewa haya mashamba pole tunalima, akisema mashamba yake. Kesi hii ilikwenda mpaka Kisutu, tukamalizana naye, maana tulimshinda, ilitupiliwa mbali, tukamshinda na amekufa yule mama, kwa sababu kenda mbele haki. Amekufa yule mama, anahitaji kutulipa sisi shilingi milioni 3 za fidia. Kutoka hapo mimi sikuwa na kesi na mtu, nikaendelea na shughuli zangu. Ila huyu ni mtoto wake. Kwa vurugu aliyokuja naye sijawahi kumshtaki, hajawahi kunishtaki na sina kesi nayo, ila tu alichokifanya ndicho hiki. Na tangu tarehe 20 ya mwezi wa 5 mpaka leo hii sina msaada wowote, nalala nje kama mnavyoona mlivyonikuta. Na nikaona kwamba mimi na familia ndio mmekuta hapo naendelea kujenga hicho kibanda kiweze kustiri watoto wangu.
Hivyo tu, sina mengi, asanteni.
Nasema ulishafikisha kwa sehemu husika, kwa mheshimiwa diwani au kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa husika?
Kwa
Okay, kwa hili kwa sasa tukio nililonalo hili nimeshamuona mheshimiwa diwani kama hivi niko naye na ndo aliyenipa ushirikiano huu nilionao mpaka sasa ujio wenu, na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa pia ana habari hii, na hata polisi walishapata habari hii na walikamata baadhi ya watu kama 14 kwenye tukio hili, na gari iliyokuja sehemu ya tukio waliikamata, walikuwa nayo. Kwa hiyo mpaka sasa sijaona kitu gani kinafanyika mpaka leo mheshimiwa diwani kaja kuliingilia hapa na nikampa rai yangu kwamba anisaidie kwa uwezekano wote. Mbili walikuwa zaidi ya watu 60 kwa sababu zilikuwa kosta mbili zilizoingia hapa kufanya uvunjifu.
Na hii nyumba uliojenga kwa na muda gani?
Hii nyumba niliyojenga ina hata miezi 5 haijafikisha. Ni mpya.
Kwa jina naitwa Grace Octavian Mdima. Mimi ni mke wa huyu baba aliyebomolewa hii nyumba. Siku ya kwanza ambao wanaingia nilikuwa ndani. Nilipokuwa ndani nilikuwa nanyosha nguo. Baada ya kusikia kidogo kama kuna kelele kelele, niliinuka. Nilipoinuka nikaa natizama dirishani. Nikakuta kuna watu wamezunguka nyuma ya dirisha huku, nyuma ya nyumba. Nikaona kuna utofauti. Nikabidi nifungue mlango kidogo sababu nilikuwa nasikia mzozo mzozo. Nikafungua mlango, nikawa nimechungulia, nikaona watu wamejaa. Ikabidi nimwambie bwana sababu naye alikuwa anaongea na simu. Nikamwambia naona watu ni wengi afu kuna hali ya utofauti kwa sababu watu walikuja nje ni tofauti ambao sisi hatuwajui. Wamejaza, sura hazieleweki. Kwa hiyo alivyoacha kuongea na simu akawa ametoka. Kutoka watu wakamvamia na kuanza kumkamata, wengine kumpiga, kupokonya simu, kuchukua hela. Umeona? Na baadhi ya watu wengine ambao walikuja na vifaa ambavyo walivyokuja navyo. Walikuja na nyundo kubwa zile ambazo za kupasulia matofali makubwa na magongo manene na mabegi yao mgongoni na kofia zao na mabegi mgongoni. Kwa hiyo walivyomvamia walimpiga sana kusema kweli kichwani. Na mimi katika ile hali ya kugombelezea, yani jamani mwacheni, kwa nini mumshike huyu mtu, kuna nini? Hali ya kutaharuki kwamba kuna nini? Wakaniambia wewe, yani wewe usifanye chochote kwa sababu serikali ndio inaamua. Umeona? Uamuzi upo, usifanye chochote. Walinipiga kusema kweli. Nilikuwa naona ni kupoteza fahamu. Walivyonipiga basi kuna mmoja alinishikilia. Dera langu hili nilivaa. Ili kama ananiona huko kokote, yani aliko analiona hili. Alinishikilia. Baada ya kunishikilia ananiambia utulie. Wamembana yule pale ukutani. Utulie hapo hapo. Wakachukua simu, wakachukua hela, wakatupiga. Baada ya hapo wakawa wanamzuia kwenda wapi? Kwenda kituoni. Wakasema hapa hatoki mtu na huyo asitoke mpaka asaini. Tukawa tunajiuliza kwa nini wanasema asitoke mpaka asaini. Umeona? Kwa sababu walikuja watu ni wengi wengi kupita kiasi. Na kipindi zoezi la ubomoaji sisi hatuna taarifa nalo.
Na zoezi la ubomoaji
Yaani wale wamekuja tu kwa ghafla.
wakaanza kubomoa.
Hatujaambiwa chochote. Maana tuliwauliza mnakuja kubomoa kuna nini hasa? Hawataki kutuambia. Wanatuambia bomoeni, bomoeni, maana wanajifanya ana hela sana.
Pengine walijitambulisha wao ni kina nani au walivamia tu kama wezi?
Kwamba hawajajitambulisha kusema kwamba labda sisi tulitumwa labda na serikali.
Kwa
Hawakusema hivyo.
hiyo ni kama ni genge la wahuni ambalo limevamia.
Ni genge ambalo la majambazi tuseme, kwa sababu walivyokuja ni majambazi kabisa. Majambazi. Hamna tofauti na jambazi, ni jambazi kabisa. Wametumwa watu wengi, na maana hamna kutoka, hamna kuingia. Majirani zetu
Tumeshuhudia humo kwenye hii nyumba kuna vitanda nini, watoto wako kwa wanalala huko au na wewe pia na familia yako kuna.
humu tulikuwa tunalaza watoto wa kiume. Watoto wa kiume tukasema kwamba nyumba haija nani vizuri, basi wao wanafanyaje? Wanalala kwa sababu tulikuwa tumeshaeneza.
Na siku hiyo alikuwepo
Hao watoto mmoja wapo kaka yao alienda shule. Ila hao wa kiume walikuwepo wakashuhudia tukio zima.
na walikuwa ndani humo.
Walikuwepo. Umeona? Kuja ndo hapo wakatuvamia na kuanza kutupiga sisi. Yaani hatuna kosa lolote na hatujui nini wala nini kwa sababu hati yule mama hana. Na kule walivyoulizwa, walivyokamatwa kule, walivyokuwa wanapita huko, kukamatwa pale kituoni, wakaulizwa, wakasema kwamba sisi tumetumwa na Beti. Wametumwa na Beti.
Labda wakati wanaondoka ni kauli gani ya mwisho ambao waliacha kutoka kwenu?
Wakati wao wanaondoka, kwa sababu mimi kauli niliyoisikia hiyo ya kusema kwamba vunjeni hii nyumba.
Yeye anajifanya huyu ana hela sana. Umeona? Baada ya hapo sisi tulipandisha huko juu kituoni. Na kama wanakamata wanakuachiwa, wametolewa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatujapata haki yetu yoyote. Kwa hiyo tunaomba tu huko aliko, yani atusikilize sisi wanyonge, maana tumekuwa kama wanyonge sasa hivi.
Shukrani.
Atusikilize na atusaidie kwa hili.
Na mimi naitwa Isa Kimaro. Mimi ni mmoja wao wa watu ambao tuko katika haya maeneo, na mimi na eneo langu liko humu.
Kwa hiyo ni jirani yake.
Kwa hiyo ni jirani yake huyu Paulo Mayogo ambaye amevunjiwa nyumba na huyu Elizabeth Chakura ambaye ameingilia haya maeneo pasipokuwa na kibali cha kuingilia kufukuzia watu, na yeye ni mmoja wa watu ambaye anasababisha vurugu katika ile eneo la Mabwepande, katika eneo la Mji Mpya. Ile eneo lina ekari 75 na kila mmoja ana maeneo yake ambayo aligawiwa na kijiji. Wahusika wameshakamatwa 14, na nikajaribu kuangalia kwa kweli watu waliotumwa, ingetakiwa hata polisi wenyewe waendelee kuwachuja, tuongeza kupata hata wahalifu wa aina nyingine katika hilo kundi, kwa sababu watu hawawezi kuundwa na kuweza kushawishiwa na mtu na kwenda kufanya tukio kama hili na kushindwa kuambiwa nendeni benki, nendeni mkavunje. Kwa hiyo ina maana kwamba inatakiwa jeshi la polisi lizingatie sana vitu kama hivi.
Shukrani.
Rais tunamuomba kwamba kulingana na hili tukio pamoja na waziri wa ardhi atuangalie kwa karibu sana na kuweza kutatua hili tatizo. Tatizo hili ni la muda mrefu toka 2008.
Kwa majina anaitwa Muhajirina Kasim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Namtambua kama mwananchi wangu ambaye anaishi kwenye kata yangu. Mnamo siku mbili tatu zilizopita, kwa sababu mimi nisafiri kwa sipo, nilipata taarifa yake kwamba ametokewa na tukio la kuja kuvunjiwa nyumba yake na watu ambao ni jirani yake, ambaye huyu ni mwanadada. Lakini badala ya kuuliza, badala ya kunipa maelezo hayo, alisema kwamba yeye alikuwa na mgogoro na mama yake, lakini walifikishana mpaka mahakamani na akashinda, na mama yake alitakiwa kumlipa huyu milioni 3. Kwa bahati mbaya kabisa, kabla hajafikia hatua ya kulipa, Mwenyezi Mungu akamchukua. Sasa siku za karibuni katokea mwanae kuvamia ile eneo, kuja na watu wasiopungua kama 60 40 na kosta mbili na kufanya uhalifu kama hivi mnavyoona. Ni jambo la kusikitisha. Nazungumza hili nikiwa na simanzi na majonzi, kwa sababu nchi yetu ni nchi yenye upepo wa amani, na lakini pia nchi yetu tunaongozwa na sheria. Cha kushangaza, ameweza vipi yeye kuchukua hatua kama hii ya kufanya uhalifu huu, na anasema kwamba kashapitia polisi kuja kufanya haya? Kwa sheria ipi? Kwa oda ipi? Kwa sababu sheria yetu wakati mwingine kuna migogoro kwa inabidi mtu avunjiwe nyumba, lakini zipo taratibu na kanuni ambao ni mahakama. Mtu ambaye mwenye kutoa permission ya kuvunja nyumba, mahakama, waziri mwenye wizara yake au rais, na waziri mwenyewe anakuja yeye kutoa tamko baada ya kupata permission kutoka kwa rais au mahakama. Sasa yeye amepata wapi? Lakini tumeona kwamba yeye ni uhalifu. Hata hivyo alisingizia tu jeshi la polisi. Kwa sababu baada ya kupata habari hii ilibidi niende kituo cha polisi. Nilivyoenda kituo cha polisi ambao nao limenisikitisha zaidi. Nikaambiwa ni kweli tukio limetokea na polisi walichukua hatua, lakini watu wale wakawekwa ndani. Nikauliza wapo, wakasema washapewa dhamana. Nikawaambia kwa hali kama hii watu wamevamia nyumba na kutaka kuwapiga watu na kuwaua kama hivi, watoto wamefanya kukimbia kuondoka, maana wangefia ndani. Lakini kawaida raia yoyote ambaye ni mwema hawezi kukubali kutumwa kazi kama hii akafanya. Wasiwasi wangu mkubwa kwamba hawa watu ndio majambazi ambao wamechafua nchi. Lakini tu bado tena watu hawa, wimbi hili la majambazi na uhalifu umeanza hivi karibuni, badala ya Mheshimiwa awamu ya sita rais wetu Samia Suluhu kuwa madarakani, wakaanza wimbi hili, na kibaya zaidi bado kuna romance kwamba sema atakaje amalizie tena. Sasa je, wananchi hawa ambao wamefanyiwa vurugu hii wameona mara kwanza watu wameachiwa, hayachukuliwa hatua, na wao wakiamua kujipanga na mapanga wakaanza kuuana, nani kulaumiwa kama si serikali? Mimi hili haijanifurahisha. Nikiwa kama msaidizi wa rais kwenye kata, niseme naomba kila ambaye kwenye nafasi yake linamgusa hili la kulinda ulinzi na usalama, naomba aliangalie hili. Lakini pia nimuombe kiongozi wangu mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi ndiye ameingia, ametuonesha dalili nzuri kwamba ameamua sasa kuijenga Dar es Salaam kuwa na amani, ameamua kuisimamia Tanzania kuwa na amani. Hili na yeye aweze kuliangalia kwa namna moja au nyingine. Hali si shwari, na kama sisi tusiposema, ina maana viongozi wa juu watajuaje? Kwa hiyo mimi kwa kweli hili limenitweza na limenitweza sana. Kama hali itaendelea hivi, kwa kweli amani bado itakuwa si shwari.